Kutokana na kuwepo kwa wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili katika jamii, wazazi wametakiwa wanapokuwa nyumbani kutokufanya vitendo ambavyo vitasababisha watoto wao kuingia kwenye vitendo vya mmomonyoko wa maadili, huku wazazi wakitakiwa kufuatilia na kujua maendeleo ya watoto wao. Akiongea kwenye mahafali ya pili ya kituo cha kulelea watoto wadogo cha Maliana Day Care ambacho kipo katika mtaa Mkuzo, kata Msamaha, manispaa ya Songea, mkoani Ruvuma, Mwalimu Joakim Komba ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana manispaa ya Songea amesema dunia inakumbwa na changamoto kubwa ya mmomonyoko wa maadili na kiasi kikubwa mmomonyoko unaanzia nyumbani, ambapo wazazi wanashindwa kusimamia maadili na wao ndio wanakuwa chanzo cha kuwafanya watoto nao waingie kwenye mmomonyoko huo.
Wazazi mmekuwa ni chanzo cha migogoro kwenye familia. Naongopa ndugu zangu, naongopa. Leo hii unakuta baba na mama wanapigana mbele ya watoto. Mtoto anaweka kitu gani kwenye kichwa chake? Kesho huyo anataka afike shuleni aelewe somo, hawezi kuelewa. Lazima tu kile ambacho kimetokea nyumbani kitaendelea kuzunguka katika kichwa chake. Kwa hiyo tujitahidi sana, kama tuna matatizo, migogoro, basi tuisuluhishe mbali kabisa na mahali walipo watoto wetu, ili tuwajengee uwezo mzuri wa kisaikolojia. Lakini pia licha ya hivyo, katika nchi yetu na duniani kote kumeibuka na vitendo visivyofaa katika jamii zetu. Swala la mmomonyoko wa maadili, swala la vitendo viovyo vya ulawiti wa watoto na ukatili wa kijinsia. Kupitia hadhara hii na kadamnasi hii, nitume salamu na nitoe wito kwa wakazi wote wa Ruvuma pamoja na wilaya ya Songea mjini, tukemee kwa nguvu zote vitendo vya udhalilishaji na vya ulawiti na vya ukatili wa kijinsia vinavyotendeka katika nchi yetu. Mzazi, hujui maendeleo ya mtoto wako toka ameamka mpaka jioni, hujajua nini amekifanya, hujajua amekula nini, hujajua ameshinda wapi. Hilo ni tatizo kwetu wazazi, tujirekebishe, tuwape kipaumbele watoto wetu. Lakini haswa haswa wazazi wa kiume, mumekuwa ni watu ambao nyinyi swala la malezi haliwahusu, nyinyi kazi yenu ni kutafuta pesa tu. Sio kweli, sio kweli. Swala la malezi ni la wazazi wote. Inapotokea mtoto amepata changamoto, mtu wa kwanza kulaumiwa analaumiwaga mama. Wewe umesababisha mtoto awe hivi, wewe hujamlea katika maadili mazuri. Lakini tunasahau sisi wazazi wa kiume ndio chanzo cha matatizo hayo yote.
Mariana Mbano ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha kulelea watoto wadogo cha Maliana Day Care amesema malengo ya kuanzisha kituo hicho ni baada ya kuona wazazi wengi wanaokuwa kwenye majukumu mbalimbali kutafuta riziki wanakumbwa na changamoto ya dada wa kazi, hivyo kuamua kuanzisha kituo hicho ambacho kinachukua watoto kuanzia miaka 2, ambapo wanapata huduma malezi, lakini pia wanapata fursa ya kupata masomo ya darasani.
Lengo kuu la kuanzisha kituo hiki ni baada ya kuona usumbufu wa watoto wadogo wanavyobaki majumbani na wasichana wa kazi, kwa sababu hiyo tatizo hata mimi lishawahi kunikuta kwa wajukuu zangu. Kwa hiyo nikaamua kwamba nitakapostaafu nitafanya kazi ya kutunza watoto wadogo, na ni kweli namshukuru Mungu kwamba lengo langu limekamilika. Hapa nawachukua watoto kuanzia miaka 2, ninawalea kwa mapenzi yote, ni sawa tu na wajukuu zangu, nikihakikisha kwamba wanapata lishe inayotakiwa kuanzia uji mpaka chakula cha mchana. Nilianza na watoto 20 na saizi wako watoto 50. Na naamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu kwa mwaka kesho mkija, kama atatujalia, mnaweza mkakuta hata watoto 70, kwa sababu wazazi wanazidi kunielewa.
Majina naitwa Mwalimu Wailini, ni mwalimu mkuu wa shule ya Maliana Day Care. Elimu ambayo tunaitoa ni masomo yote ni Kiswahili pamoja na Kiingereza, tunafundisha masomo yote kwa ujumla. Changamoto ni kweli zipo, kuna baadhi ya watoto ni wagumu kidogo kuelewa, lakini huwa tunatumia mbinu mbalimbali mpaka wanakuwa wanapata uwezo wa kuelewa kama wenzao, na wapo wengine ambao ni wepesi kuelewa. Kwa hiyo kwa hilo tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Nao baadhi ya wazazi ambao watoto wao kwenye kituo cha Maliana Day Care wameshukuru uongozi wa kituo hicho kwa kutoa malezi bora kwa watoto wao, hivyo wamewaomba na wazazi wengine kuwapeleka watoto wao katika kituo hicho.
Shule ni nzuri kwa kweli, na mimi mtoto wangu hapa nilimleta akiwa na mwaka 1.5 baada ya kuwa napata changamoto ya mabinti wa kazi. Nikaona kuliko niendelee kuendelea kukaa naye mtoto nyumbani na mambo yangu akawa narudi kubaki nyuma, nikaona bora niwe namleta hapa, nambebea nguo za kubadilisha. Inapofika saa 9 nakuwa nimemaliza shughuli zangu na kuja kumpitia mtoto. Mpaka sasa hivi mtoto wangu ana miaka 3. Ameshazoea shule na anaendelea vizuri na amebadilika, ni tofauti na ambapo alikuwa anakaa nyumbani. Na mpaka sasa hivi tangu mwanangu nimemleta hapa sijawahi kukaa na binti tena.
Mazingira hapa ya shule ni yako vizuri, na mtoto tena mdogo ninatamani tena nimlete tena hapa shule hii ya Mariana. Ufundishaji wao uko vizuri. That means kwamba mtoto wangu mwaka huu mwezi wa kwanza Januari mpaka mwezi wa sita nilimpeleka, manake tulikuwa taratibu tumehama mara moja, nilimpeleka Dar es Salaam. Maandalizi aliyofanya shule kule na ya hapa yapo tofauti. Hapa wanafundisha vizuri na hata walimu wao wanawalea watoto ni vizuri. Mimi manake mtoto wangu hapa waga akifika asubuhi waga mpaka saa 9 mchana wote anashinda hapa. Malezi yao yako vizuri. Na washauri wazazi kama mimi tuwalete watoto wetu hapa Mariana, na hata kwenye ulipaji wao wa ada wanamvumilia mzazi.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endenda, na hii ni Toka Zamani TV.